Mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mimi naitwa Victor Kayanda na kukaribisha tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kama ilivyo ada tuanze na yaliyomo. Viongozi wa Wiper wazidi kuilaumu ODM kwa kukubali kuingia katika serikali.
In as much as mimi I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM to get seats in government?
Rais William Ruto asikitika kuwa siasa za ukabila zimelemaza maendeleo nchini.
That we are going to change our country. We are going to unlock the potential of Kenya being that great country we have always wanted it to be. Siasa unajua kidogo imetuchanganya kwa sababu saa zingine hata miradi, hata mipango ambayo kila mtu anaelewa faida yake, saa zingine watu wengine wanalazimishwa kupinga kwa sababu wao ni wapinzani.
Gavana Wavinya Ndeti azindua shirika la Makima Sacco analosema litawainua wanawake kaunti za Ukambani.
This is a transformative women leader circle by our mothers, aunties, sisters, daughters, based in our great counties of Kitui, Machakos, and Makueni. I am so delighted to see so many women who have come together with common goal of bettering their lives.
Na wakurugenzi wapya wa KTDA waahidi kuwawakilisha wakulima vema.
Kitu inaitwa unity. Tutafanya kazi na directors hawa wote tukiwa kwa umoja to make the right decision for our enterprise. Hii enterprise ni muhimu sana because ndio inaleta maendeleo kwa hii area yetu.
Niko na Caroline Nyambura ambaye atakuwa anafanikisha matangazo haya katika lugha ya ishara. Kumbuka taarifa hizi mtazamaji unazipokea mubashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayatendea haki kadri muda unavyosonga. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekubali kuwa walikubaliana kuikabidhi serikali baadhi ya viongozi wa ODM kuwa mawaziri ili kuleta umoja wa kitaifa. Japo amesisitiza kuwa viongozi wale lazima wafanye kulingana na mujibu wa maadili ya ODM na Azimio la Umoja. Ameongeza kuwa mazungumzo ya kitaifa yatatendeka iwapo serikali itatimiza baadhi ya matakwa yao.
And I want to say this so that it can be understood properly, because the media keep on all the time misinterpreting what we've been saying. You said it so many times clearly that Kenya requires a national convention. We want to have a national convention that people of Kenya or their representatives will come together to talk constructively about problems which are facing our country today. Kenya is at a critical juncture. We either move forward or we perish. Because we don't want to perish, we need that conversation. And that is what I had proposed, that we must have this conversation that take cognizance of the demographic profile of our nation. So you said, therefore, that it's on the basis of that kind of elaborate process that we can then talk about a government of national unity. But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not shared.
Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kuteua mawaziri kutoka upande wa upinzani, akisema ni njia ya kumaliza ukabila na malumbano humu nchini. Akiendeleza ziara yake eneo la Pwani, amewarai Wakenya kuungana pamoja. Mchana kutwa rais amekuwa akizindua baadhi ya miradi katika kaunti ya Kwale ikiwemo taasisi ya Kinango kati ya miradi mingine. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Rais Ruto anapozidi kupigia debe hatua yake ya kuwachagua mawaziri wanne kutoka chama upinzani, amesisitiza kuwa azma yake kuu ilikuwa ni kuwaunganisha Wakenya kutoka sehemu zote nchini.
Vile tulianza katika uchaguzi wa 2022, hapo tuliamua katika hiyo siasa, katika hiyo kura ambayo tulipigiwa 2022 ilikuwa chanzo ya kuondoa siasa ya matengano, siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu juzi nimeweka baraza la mawaziri ya kuwaunganisha Wakenya kutoka sehemu zote.
Aidha, Rais ametoa wito kwa Wakenya wote kutoka kwa wanasiasa na hata makanisa kutilia nguvu swala la umoja wa taifa.
Every citizen in the republic and every leader that there is value in us uniting, working together towards the goals of making Kenya great. And there will be no loser. We will all become winners. Ndio nimesema we are forming a cabinet of win-win where everybody becomes a winner.
Akiwa na imani na baraza alilolichagua, Rais ameshikilia kuwa mawaziri wale watasaidia kupeleka gurudumu la Wakenya mbele. Akisikitika kuwa siasa za ukabila zimefanya hata miradi ya kuendeleza nchi mbele kudidimia.
Form this administration, I am persuaded beyond doubt that we are going to change our country. We are going to unlock the potential of Kenya being that great country we have always wanted it to be. Siasa unajua kidogo imetuchanganya kwa sababu saa zingine hata miradi, hata mipango ambayo kila mtu anaelewa faida yake, saa zingine watu wengine wanalazimishwa kupinga kwa sababu wao ni wapinzani, kwa sababu wao wako chama tofauti, kwa sababu wao wako katika mrengo tofauti. Sasa tumesema tuwachane na mirengo, tuwachane na tofauti, sote tuungane, yale mazuri tuunge mkono pamoja.
Rais amezungumzia haya alipokuwa akizuru kaunti ya Kwale na kuzindua baadhi ya miradi ikiwemo taasisi ya masomo ya kiufundi ya Kinango kati ya miradi mingine.
Tayari ya kufundisha watoto wetu wa college hii. Hizo kompyuta 100 zitawapatia digital skills vijana wetu katika TVET hii, na baadaye watakuwa na nafasi ya ajira.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Tukisonga mbele ni kuwa migawanyiko yanazidi kushuhudiwa katika serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja kuhusu hatua ya Rais William Ruto kujumuisha viongozi wa ODM katika baraza lake la mawaziri. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amekiri kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kushughulikia changamoto zinazowakabili Wakenya na ndiposa imeamua kuwajumuisha viongozi hao wa ODM. Haya yanajiri huku viongozi wa Wiper wakiendelea kuishtumu ODM kwa kukubali kuingia serikalini. Ilikuwa hafla mahususi ya kumpumzisha marehemu Nelius James Mbaluka katika kaunti ya Makueni, ila viongozi wa kisiasa wakaigeuza uwanja wa kusakata ngoma ya siasa za uteuzi wa baraza lenye sura ya kitaifa uliofanywa na Rais William Ruto.
Kwa sababu kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa wheelbarrow, orange iko juu ya wheelbarrow na namna hiyo iko express.
Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria akitumia kinaya kuwa kejeli viongozi wa ODM walioteuliwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute Joho atakuambia hiyo. Lakini Mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa.
Kiongozi huyo aliyevuliwa kabisa wadhifa wa uwaziri akizungumzia baadhi ya masuala yaliyopelekea Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lote la mawaziri na kuwateua viongozi kutoka upande wa upinzani.
Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi, madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukauliza sasa hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti.
Kati ya viongozi wa ODM ambao wamenufaika na uteuzi wa Rais Ruto ni pamoja na mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi ambaye amepokezwa mkoba wa hazina ya kitaifa, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa James Opiyo Wandayi kama waziri wa nishati, manaibu vinara wa ODM Wycliffe Oparanya kuwa waziri wa mashirika na Ali Hassan Joho akipendekezwa kuwa waziri wa uchumi samawati.
For a country to have justice, and without justice you can never have peace. Waruguru and Kuria remembers very well in Parliament, we came up with a law called the Victims Compensation Act, and we have a Victims Compensation Fund.
Hatua hiyo imeonekana kusababisha nyufa katika meli ya Azimio, huku viongozi wa vyama tanzu wakikashifu kinara wa ODM na kutishia kujiondoa katika muungano huo.
In as much as mimi I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM to get seats in government?
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga hata hivyo ameshikilia kuwa kama upinzani hawajakubaliana kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Tuachane na siasa mtazamaji, na kugeukia masuala yanayomhusu mtoto wa kiume. Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Gachagua amesema kuwa mtoto wa kiume amepuuziliwa mbali kwa muda mrefu na kuifanya jamii kusalia nyuma kimaendeleo. Mchungaji Dorcas ameweka wazi kuwa mtoto huyo ni nguzo muhimu wa kuijenga taifa na jamii kwa ujumla. Hivyo viongozi wa matabaka mbalimbali wakiwemo wazazi wana jukumu la kuwazungumzia mara kwa mara. Amezungumza haya katika kikao kilichojumuisha wanafunzi na viongozi wa kidini kutoka maeneo ya Ukambani katika chuo kikuu cha Machakos.
Mtoto wa jinsia ya kiume akionekana kuachwa nyuma. Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba yuko ange kupigania mtoto huyu, kwani ndiye nguzo muhimu hasa katika masuala yanayokuza jamii, hivyo ni vyema kumpigania na kumpea ushauri nasaha.
Many of us know I have already spoken many times concerning this boy child who is my seed carrier, and I said I will not stop talking about him. Because when you address the problem of this boy child, and I've told many people, the problems that we are having can only be solved by being able to bring a boy child back to his dreams and to his vision, to validate the way they live and making sure that they are being treated on equal platform with the girl child. And I
Imebainika kuwa wakati mtoto huyu anapoendelea kupuuzwa ndivyo anapata nafasi ya kujitosa katika maovu yakiwemo utumizi wa mihadarati na madawa ya kulevya, yakichangia pakubwa kudunisha mafanikio yake na hali yake ya kimaisha.
Many of those who have been in drugs, they are in our communities, they are in our wards, they are in our villages, and in every place you go, you are going to find a clergy. And I believe that when you pray and also speak to our children, the things will change. And that is why we are called to do this. In our country, families are breaking, they are separating, and the divorce rate is on record high. The gender-based violence is now a common occurrence.
Aidha, Dorcas ameweka wazi kuwa serikali inaendelea kueneza vita kali dhidi ya uraibu wa mihadarati tangia kuingia madarakani, akiwasihi viongozi hawa kushirikiana nao ili kudidimiza na kuokoa kizazi hiki tegemezi siku za usoni.
And you have seen the president and the deputy president and the CS also pronounce themselves on the war against drugs. So I think we have actually made some big progress, but I believe that every time you do something, you must pull up yourselves and continue to do some evaluation to see where we are going. One of the areas you'll find is if you go to some of the counties where you used to find young men dirty and lying on the road, now you don't find that one as much. And that tells me there is an indication that this war is being fought, and we pray that we are going to win. The other
Amezungumza haya katika chuo kikuu cha Machakos wakati wa mkutano na wanafunzi na pia viongozi wa kidini. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, shukran sana Fred Wambua kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, wanasema kuwa dawa ya deni ni kulipa. Hebu sasa nianze kulipa madeni. Hamisi Mangale, natazama Undugu TV nikiwa Makna Kwale. Pongezi watangazaji wa Undugu TV kwa kazi nzuri. Mwingine hapa, hello Victor Rais Ruto hakuna kitu ya maana amewafanyia Wakenya, ni kusaliti wafuasi wa Kenya Kwanza na hususan chama tawala cha UDA. Si maoni yangu hayo ama maoni ya Undugu TV, bali ni maoni ya mtazamaji. Mwingine hapa wa mwisho anasema, natazama nikiwa Mortot, naitwa David Lomayan, Undugu TV mko mbele kabisa. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu na pia kwa kusema nasi kwa kupitia ujumbe mfupi. Na chukua pumziko fupi japo na kusii usalie papo hapo ulipo, kwa kuwa tukirejea bado yapo mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze Kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Wakazi wa kaunti ya Meru eneo la Tigania wameandamana kufuatia utovu wa usalama ambao wanasema umechangia wizi wa mifugo yao. Wamesema kuwa utovu huu wa usalama pia umewafanya watu wengi kupoteza maisha yao. Wameiomba serikali kuu kuingilia kati na kutatua swala hilo haraka iwezekanavyo.
Maandamano yetu leo yanahusiana na wizi wa mifugo huko upande wa grazing area ya Nyambene North. Na sisi malalamiko yetu tumeyaleta mara kwa mara kwa kuibiwa kwa ng'ombe, kuuawa kwa watu na kwa insecurity ile imejaa sehemu hizo. Na tunaandamana kutoka kwa soko ya Ngodone kupitia soko ya Kianjai mpaka kwenda kwa DCC wetu. Na malalamiko yetu inahusu ng'ombe zetu zinaibiwa zinaenda Samburu, na hizo ng'ombe ziko hapa hapa na serikali haiendi kutuletea.
Kwa hakika tumeathirika, ng'ombe zetu zimeibiwa mingi, watu wetu wameuliwa. Kuna kisa hapa tu miezi miwili mitatu, ng'ombe zinafuatiliwa mpaka huko Samburu, ng'ombe inapatikana ndio hii, ng'ombe ikiwa mikononi mwa serikali inarudishwa na warani. Hiyo yaonekana ni ukweli serikali ama kuna watu wengine wamezembea kazini wanashirikiana na wezi.
Sasa mimi sasa angalia mimi. Uniangalia kama iko mahali nitakwenda kutoa ng'ombe ingine. Sasa unataka niende niombe serikali? Ng'ombe yangu iko hapa Samburu, iliwacha njao kidogo, sasa hata kuangalia hiyo njao unashindwa kwenda kuangalia. Kwa ajili bila mimi nawachwa mtupu. Sasa nataka serikali ile ilikuwa operation iletwe, iende itafute ng'ombe, kwa maana ng'ombe yangu inaonekana. Hiyo ndio mimi nasema iliibiwa safari mbili, mwezi wa 2 na mwezi wa 3. Sasa hiyo ni nini?
Kutoka Meru sasa hebu nikurejeshe kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Machakos Wavinya Ndeti amezindua shirika la Makima Sacco linalotazamiwa kuwafaidi wanawake kutoka kaunti tatu za Ukambani. Ndeti akisifia uzinduzi wa shirika hilo, amewarai wanawake wote kujumuika pamoja ili waweze kujikuza pamoja na familia zao. Mwanahabari wetu Alice Muthoki na taarifa hiyo.
Hatimaye wanawake kutoka kaunti tatu zote za Ukambani wana kila sababu ya kutabasamu baada ya uzinduzi wa shirika la Makima Sacco. Katika uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema kuwa shirika hili la mikopo na uwekezaji linatazamiwa kuwasaidia wanawake kutoka kaunti tatu za Ukambani. Ndeti akisifia shirika hili, amebaini kuwa litaboresha maisha ya wanawake, akiwarai wanawake wote kujumuika pamoja ili wabadilishe familia.
This is a transformative women leader circle by our mothers, aunties, sisters, daughters, based in our great counties of Kitui, Machakos, and Makueni. I am so delighted to see so many women who have come together with common goal of bettering their lives. That means not their lives alone, their lives, their family, and the neighbors. I urge the women in Machakos, Kitui, and Makueni to join these wonderful ladies so that together we can transform our families and our great counties.
Aidha, gavana huyo amesisitiza kuwa watatoa pesa za kuanza biashara kwa wanawake, misaada na kuwekeza shilingi milioni 2 kwa vikundi vya wanawake katika kila wodi, lengo kuu likiwa kuwawezesha wanawake na vijana.
Sisi tutakuwa tunapatia wanawake pesa, Ya kuanza biashara zao. Ile ingine tuko na grants. Na grants tutapatiana in terms of tents, cooking utensils, car wash machines, and then we have table banking for every ward. I think we are putting 2 million per ward for table banking. We want to empower the women groups na hata the groups za youth.
Mwakilishi wa vijana wa Makima Sacco Faith Mwende kwa upande wake amefurahishwa na uzinduzi wa shirika hili ambalo litainua kila mmoja katika jamii.
I am thrilled to witness this momentous occasion. Makima Tithers Sacco is more than a financial institution. It is a community where we support and uplift each other. Together, we will achieve financial independence and create opportunities for growth and prosperity. Let us move forward with unity and determination, making Makima Tithers Sacco a beacon of hope and empowerment.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya chai nchini KTDA kaunti ya Kirinyaga John Mithimo ameahidi kuwatetea na kuwawakilisha vema ili wakulima wa majani chai waweze kunufaika zaidi. Kwenye hafla ya kuapishwa kwa wakurugenzi kutoka kiwanda cha chai cha Ndima, walitoa wito kwa bodi ya chai ya Kenya kushauriana na wakulima kabla ya kubuni sheria watakazofuata. Carol Mwema anaarifu.
Ni katika hafla ya kula kiapo kwa wakurugenzi kutoka kiwanda cha chai cha Ndima, kaunti ya Kirinyaga. John Mithamo aliyekuwa akihudumu kama mjumbe wa bodi katika TBK na kuchaguliwa tena kuwasilisha kiwanda cha Ndima alitoa wito kwa TBK kushauriana na wakulima kabla ya kuunda sheria watakazofuata.
Tunataka kuambia TBK ambaye ndio regulator wa chai Kenya, tunataka kuambia kitu moja. Wakitaka kufanya kitu kwa majani chai, wanakuja wanauliza hawa wenye majani chai. Ni kweli ama si kweli? Si mambo ya kukaa kwa ofisi unaanza kupangia watu mambo ambayo hata hawaelewi.
Aidha, amesikitika kuwa uchaguzi wa hivi karibuni uliofanywa na IEBC ulisababisha wakulima wa chai kupoteza siku mbili bila kupata fidia yoyote.
Unawaletea IEBC inakataa kufanya uchaguzi wakati wamekubalia. Wakulima wanapoteza siku mbili. Nani atalipa pesa ya wakulima? Nani atalipa? Kwa hivyo sisi tunataka tujitawale. Hatutaki kesi ya majani chai. Kama mtu anataka kupeleka factory kotini, akuje akae na wakulima wa hii factory chini, wakubaliane, apewe ruhusa aende wapi? Lakini before that hakuna mtu tutakubalia aende kotini.
Changamoto imetolewa kwa wakulima kuendelea kuzalisha majani chai yenye ubora ili kudumisha utendakazi mzuri wa kiwanda na kuwapa mapato zaidi wanapopeleka sokoni chai yao.
Kitu inaitwa unity. Tutafanya kazi na directors hawa wote tukiwa kwa umoja to make the right decision for our enterprise. Hii enterprise ni muhimu sana because ndio inaleta maendeleo kwa hii area yetu. Kwa hivyo sisi zote tushikane kwa sababu tunajua umoja ndio nguvu.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa bodi ya kitaifa ya KASNEB imetangaza nia yake ya kupiga jeki juhudi za kitaifa dhidi ya ufisadi, njia mojawapo ikiwa ni kupitia kuwapa Wakenya mafunzo maalum ya kukabiliana na ufisadi nchini. Semi hizi zimejitokeza katika sherehe za kuhitimu kwa baadhi ya wataalamu wa kozi ya CFFE katika kaunti ya Mombasa.
Ni sherehe ya kuhitimu ya wataalamu wa kuchunguza udanganyifu na ufisadi kaunti ya Mombasa. Akizungumza baada ya hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa KASNEB Nicholas Leting amesema kwamba taasisi hiyo imeweka alama muhimu sana ambapo kundi la kwanza la wataalamu limehitimu. Leting akiongeza kuwa sifa hii iliyozinduliwa mnamo mwaka wa 2021 Imesaidia katika kujaza pengo lililoko katika sekta ya maadili, ambapo mashirika yote ya uchunguzi yanahitaji watu wenye ujuzi waliopata kozi hii.
We are pleased as KASNEB to have participated in providing a gap, or filling a gap that is already existing in the integrity sector, where all the investigative agencies, whether they are coming from the Office of the Director of Public Prosecutions or the Ethics and Anti-Corruption Commission, the Office of the Auditor General, the media, they need to have expert people who have gone through.
Mwenyekiti wa bodi ya KASNEB Dr. Nancy Muriuki ameonyesha furaha kwa waliohitimu, akisema kwamba waliohitimu wataisaidia nchi kukabiliana na kesi za maadili.
The graduation that has just occurred has produced graduates who do what my passion is about. I'm passionate to the nerves about integrity, and especially when, as the speaker on behalf of the students has said, we can lose 420 billion, part of this being our Kenyan money. And when we have many young people not able to get employment, we have many young families not able to get out of poverty. And so I'm very happy that we have people who can help us to fight corruption.
Mkurugenzi mtendaji wa Association of Certified Fraud Examiners Jane Mugo ameiunga mkono programu hii akisema kwamba kama mkufunzi na mlezi wa wahitimu, bado wataalam katika sekta hiyo ni wachache na zaidi wanahitajika ili kusaidia kukabiliana na ufisadi nchini.
We have very few professionals in this country, in this area, and we wish to call for more to come so that we can be able to build capacity to fight fraud and corruption in our country. We are calling to all organizations to consider to have certified fraud examiners in their organizations. Time that we tell the boards that they need to have this profession in their boards to help them to fight the fraud and corruption and to achieve their primary responsibility for fighting fraud and corruption within their organizations.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, shukran sana Immaculate Karemi kwa taarifa hiyo. Na sasa mtazamaji, hebu tumalize na taarifa ya spoti. Ufunguzi rasmi wa sherehe za Olimpiki ziliandaliwa nchini Ufaransa. Kenya ilikuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalifanikisha sherehe hizi wakitarajiwa kushiriki michezo mbalimbali. Kufikia sasa, taifa la Uchina linaongoza likiwa na medali moja ya dhahabu baada ya kushinda mita 10 air rifle mixed team. Tazama.